Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Zedee Media, na matumaini yangu kuwa ni mzima sana na unazidi kuenjoy time hii hapa. E bwana, kwa siku ya leo tuna story ambayo inamhusu Zari the Boss Lady pamoja na nguli huyo Bongo Flava Mr Diamond. Kwa hivyo siku ya leo kuna story nyingi sana kuhusiana na wawili hawa, kwa sababu tunafahamu kwamba tayari walishaweza kuweka wazi kuhusiana na kurudiana kwao, na ni issue ambayo kila mmoja anaifahamu kwa sasa, ijapokuwa wawili hawa walikuwa wanaweka wazi kwamba bado hawajarudiana na vitu kama hizo, lakini tumeweza kupata baadhi ya video kadhaa ambazo zinaonyesha kabisa kwamba Zari the Boss Lady pamoja na nguli huyo Bongo Flava Mr Diamond tayari wamerudiana. E bwana, kwenye baadhi ya peji kwenye Instagram, peji ambazo zinatumiwa na mashabiki wakubwa wa Zari the Boss Lady wamekuwa wakiposti baadhi ya klipu mbalimbali za Diamond pamoja na Zari the Boss Lady kwa kipindi cha nyuma ambapo Diamond alienda kule Afrika Kusini kwa ajili ya kuiandaa albamu yake ambayo aliahidi kuiachia mwaka huu 2021, japokuwa mpaka sasa mashabiki walio wengi wamekuwa wakisubiria kwa mkubwa zaidi kuona hiyo albamu ambayo Diamond aliahidi kuiachia mwaka huu 2021. Sasa bwana, kwa kule kulitokea vitu vingi sana. Tulishuhudia kwamba Diamond alikuwa karibu sana na Zari the Boss Lady, na pia walifanikiwa kupika kwa pamoja, kucheza kwa pamoja, na pia walifanikiwa kuwa pamoja kule Afrika Kusini. Sasa kuna baadhi ya video ambazo kiukweli siwezi kukuwekea hapa katika chaneli yetu ya Zedee Media kutokana na sheria mbalimbali ambazo zipo, lakini ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Zari the Boss Lady pamoja na Diamond walisharudiana muda mrefu, na kitu ambacho kwa sasa kinafuata ni suala la ndoa kama jinsi ambavyo wao waliwahi kuzungumza kipindi cha nyuma. Kuna vitu vingi sana ambavyo siku ya leo utavifahamu kupitia hapa Zedee Media. Pia utafahamu maoni mengi sana kuhusiana na story hii ambayo imekuwa ikitrend sana kunako mitandao ya kijamii. Kwa hivyo kama bado hujasubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo hayo yameandikwa subscribe, na kisha turn on notification baada ya kusubscribe, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Kwanza kabisa tunafahamu kwamba baada ya Diamond kufika kule Afrika Kusini, aliweza kupokelewa na Zari the Boss Lady pamoja na watoto wao wawili Tiffah pamoja na Nillan. Tunafahamu kwamba Diamond ana binti mkubwa tu ambaye kwa sasa ana miaka 6, ndo mtoto wake wa kwanza ambaye alifanikiwa kumpata akiwa na Zari the Boss Lady. Kabla hapo Diamond alikuwa haeleweki mara nyingi sana kwa mashabiki zake kwa sababu alikuwa hana mtoto, lakini pia mwanamke ambaye alikuwa naye hakufanikiwa kumpatia mtoto nguli huyo Bongo Flava. Lakini baada tu ya kuwa na Zari the Boss Lady alifanikiwa kumpata mtoto wa kwanza ambaye ni Tiffah, kitu ambacho mashabiki walio wengi walifurahia sana na kuona kwamba Zari the Boss Lady ni kama mtu ambaye ameletwa kwa Diamond Platnumz ili kuweza kuleta furaha katika familia ya nguli huyu wa Bongo Flava. Lakini pia Diamond aliwahi kuandika na kuimba nyimbo ambayo yeye mwenyewe aliiandika, nyimbo ambayo ilizungumzia baadhi ya vitu ambavyo katika maisha yake vilimtokea kabla ya kuwa na Zari the Boss Lady. Lakini mwisho wa siku akaimba na kusema kwamba mwanamke ambaye alimpatia mtoto wa kwanza dume na mwali, ni kitu ambacho alikizungumza. Ngoma ile kuna mstari fulani ambao unasema kwamba akampatia dume na mwali, lakini mwisho wa siku nikamsaliti, na pia ikawa ni aibu kubwa sana kwa waandishi wa habari. Diamond aliwahi kuzungumza kwamba alijutia sana kitu ambacho alikifanya kumsaliti Zari the Boss Lady kwa kutoka na mwanamke mwingine mpaka Zari the Boss Lady akafahamu. Lakini pia akasema kwamba alimshukuru sana Zari the Boss Lady kwa sababu alimpatia dume na mwali, lakini kwa ajili ya upumbavu wake hakufanikiwa kutunza penzi la Zari the Boss Lady. Mwisho wa siku akaamua kumsaliti, kitu ambacho kwa Zari the Boss Lady aliumia sana. Lakini mwisho wa siku tunafahamu kwamba kwa sasa walishaamua kusahau yale yote yaliyopita, na mwisho wa siku kuamua kuganga yajayo, kitu ambacho mpaka sasa hivi tunakiona kwamba wawili hawa wako pamoja kwa sababu ya vitu vingi ambavyo wanavifanya na vitu kama hivyo. Kwa hivyo story kubwa ambayo imekuwa ikitrend ni baada ya hizo video kuweza kusambaa kunako mitandao ya kijamii zikimuonyesha Zari the Boss Lady pamoja na Diamond wakiwa wanafanya vitu mbalimbali kama wapenzi, lakini pia wakipiga kwa pamoja, wakicheza na vitu kama hizo. Na siku ya leo nitakusomea baadhi ya maoni hapa ya mashabiki ambao kwa upande wao waliweza kutoa maoni katika baadhi ya video na picha mbalimbali ambazo zilipatikana katika baadhi ya peji kubwa za mashabiki ambao imekuwa ikifuatilia sana Zari the Boss Lady. Yani katika peji hizo unaweza kupata video ambayo Zari the Boss Lady kwa upande wake ameshindwa kuiposti, lakini katika peji hizo unaipata.
Hata hiyo video na vitu kama hizo. Lakini kabla hatujaendelea na maoni ya mashabiki, tunafahamu kwamba vijuzi Zari the Boss Lady aliweza kuposti picha za Diamond pamoja na watoto wake katika peji za watoto wake, kitu ambacho kilileta furaha na kuwafurahisha mashabiki walio wengi kuona kwamba ni kweli kile kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa na mashabiki walio wengi, lakini pia katika baadhi ya online TV nyingi wakiwa wanazungumzia kuhusiana na hilo swala la Zari the Boss Lady kurudiana na Diamond, ni swala ambalo ni la kweli kwa sababu ya kitu ambacho Zari alikifanya kuweza kuposti kile kitu ambacho alikiposti kuonyesha kwamba ni kweli kwa sasa yuko na nguli huyo Bongo Flava Mr. Nasibu. Ndio kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa sana na mashabiki walio wengi, na pia nimeamua kuletea story hii ili uweze kufahamu kiundani zaidi kuhusiana na story hii ya kurudiana kwa hawa wawili, Zari the Boss Lady pamoja na Diamond. Moja kati ya komenti hapa ya mdau wa kwanza anasema kwamba sisi tulifahamu kwamba nyie mnatuzingua tu, lakini mlisharudiana kitambo sana, na hivyo kitu ambacho tunakisubiria ni kuona ndoa kama jinsi ambavyo mliwahi kuzungumza kipindi cha nyuma. Kwa hivyo ni kitu ambacho shabiki huyo aliweza kuzungumza na kusema kwamba kwa upande wake alihisi tu kwamba hawa watu wanazingua, ila walirudiana muda mrefu sana. Kwa upande wake anatamani kuona kwamba Diamond Simba wanaoana pamoja na Zari the Boss Lady. Bwana, kwa upande wako una maoni gani katika hili? Nakupa nafasi ya kuweza kudondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section. Lakini kama bado hujasubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Na kama ulisubscribe wewe ni mwanafamilia, basi share kwa rafiki yako ili naye aweze kuwa mwanafamilia wa Zedee Media. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.